Assalamu alaikum mwana Simba Pro. Ni siku nyingine tena kama ilivyo ada tunakutana hapa kujadili masuala tofauti tofauti ambayo yanahusiana na klabu yetu ya Simba Sports Club zikiwemo sajili, tetesi za hapa na pale. Lakini kwa siku ya leo tumekuandalia statistics za mchezaji ambaye si mwingine ni Augustin Okejepha, kiungo mkabaji kutoka Rivers United ambaye anahusishwa kujiunga na Simba Sports Club. Awali ya yote, kabla tujaendelea, tuna utaratibu wa kujiunga na group la WhatsApp ambalo ni platform ambayo inakutanisha na mashabiki tofauti tofauti wa Simba ambao watapata kujadili masuala tofauti tofauti ambao wanahusiana na klabu yao. Bwana Dullah atakupitisha, atakupatia namba, lakini atakupa utaratibu jinsi gani unaweza ukajiunga ili aweze kukuunga katika group lake. Bwana Dullah, bila shaka uko poa?
E bwana, mimi niko fresh ndugu yangu.
Naam, hebu tupo utaratibu hapa jinsi gani tutajiunga na group hili la WhatsApp.
Of course jinsi ya kujiunga na grupu la Simba Pro ni kwamba kwanza nitatoa namba kuweza mtu kunitafuta ili niweze kumwelekeza jinsi ya kujiunga, ambayo namba ni 0626 62 96 44. Na shauri watu wangetuma message kwamba naomba kuungwa kwenye grupu la Simba Pro. Mimi nikiona message nitapata muda wa kuzireview na kutoa utaratibu jinsi gani ambavyo mtu anaweza akaweza kujiunga na hili group. Ya namba ni 0626 62 96 44.
Okay, lakini pia kwenye screen yako kwa chini zitakuwa zinapita namba hizo.
Yeah.
Okay, tuende kwenye mada kuu ya leo. Leo tupo na Augustin Okejepha.
Yeah.
Hebu tupitishe kidogo, ni mtu aina gani huyu Justin Okejepha?
Okay. Kwanza of course Augustine Okejepha ni mchezaji raia wa Nigeria, ni kiungo mkabaji. Of course ana career bado ndogo sana kwenye maisha yake ya soka. Amepita Warriors, amepita Warriors, amepita Kano Pillars na sasa hivi yupo katika kikosi cha Rivers United. Na of course jamaa ana miaka 20, ni bwana mdogo tu, ana miaka 20, amejiunga na Rivers United August mwaka 2023, Agosti 3 mwaka 2023. Maana msimu uliomalizika dirisha kubwa, msimu 2023-24, na ameweza kuwa na debut kwenye kikosi cha Rivers United kwenye NPFL ameweza kucheza michezo 26, lakini kwenye kombe la shirikisho Afrika ameweza kucheza michezo 7, lakini katika hiyo 7 ameweza kucheza michezo 6 kwa dakika zote 90, maanake alianza kwenye squad na kumaliza kwa dakika zote 90. Na kama haitoshi ni kwamba mchezo mmoja dhidi ya Club Africain ambao ulifanyika katika dimba la Adokiye Amiesimaka, alicheza kwa dakika 9, maanake aliingia dakika 81 akitambulishwa mchezoni na kocha Stanley Eguma kuchukua nafasi ya Shadrack Asiegbu, na dakika 81 aliweza kucheza mpaka dakika 90. Kwa hiyo ni mchezo ambao hakuweza kuanza kwenye kikosi, lakini kuna michezo mitatu alikosekana. Sasa hii na haraka haraka inakupa picha kwamba licha ya udogo wake na ugeni wake wa mazingira na nini, kwa sababu katika michezo ambayo amecheza ni michezo, manake kocha Stanley Eguma kuna michezo amekuwa akimweka pendi. Kwa mfano katika mchezo dhidi ya Etoile Filante de Ouagadougou ambayo mchezo ulifanyika nchini, of course ulifanyika nchini Nigeria, katika dimba la Domia na Isimaka. Jamaa huyu aliweza kucheza, of course alishindwa kucheza katika mchezo huo, manake kwenye namba 6 alicheza Faruk Mohamed, alafu namba 8 wawili alikuwa ni Alex Oyoa pamoja na Shadrack Asiegbu katika ile trio ya midfield, au sio? Na kuna michezo mingine miwili alikosekana pia dhidi ya Club Africain, lakini vile vile dhidi ya Dreams FC katika hatua ya makundi. Lakini michezo mingine yote iliyobakia aliweza kuwa na appearance katika michezo hiyo. Manake tafsiri yake ni kwamba ni mchezaji ambaye na kampeni, amekuwa na kampeni nzuri, sababu of course kwenye NPFL safari hii mambo hayajaenda vizuri sana kwa Rivers United, lakini kwenye CAF Confederation Cup, manake kombe la shirikisho, mambo yamekuwa mazuri kidogo kwa upande wao, kwa sababu waliweza kufika mpaka hatua ya robo finali. Ilikuwa ni mara ya pili mfululizo wanafika hatua ya robo finali. Na kukumbusha kwa sababu msimu wa nyuma yake pia waliweza kufika na Yanga ndo wakawa wamewa knockout kwenye robo finali. Kwa hiyo msimu uliopita pia wamefika robo finali wakawa knocked out na USM Alger. Hiyo ni kwa kifupi sana kuhusiana na career ya huyu bwana mdogo yeah.
Bwana Dullah, takwimu za Augustine Okejepha zipoje kiujumla?
Okay, nafikiri kwenye engo ya takwimu hapo ndo main focus ambayo nafikiri umeniitia kwa jambo hilo, sio mbaya. Kwanza kabisa jamaa alikuwa ni Mchezaji ambaye alifunga bao katika hatua ya awali ya kombe la ya robo finali ya kombe la shirikisho dhidi ya USM Alger katika dimba la Adokiya Nyasirmaka, ushindi wa bao 1-0. Bao aliweza kufunga yeye. Lile bao tafsiri yake ni kwamba anakuwa kiungo wa tatu wa ukabaji kuweza kufunga bao katika michuano ya CAF Confederation Cup. Ni yeye pamoja na Ghanam Mohamed wa Future FC, bila kusahau kiungo wa Dreams FC ambaye ni Godfred Atuhene. Hao viungo watatu tu pekee kwenye kombe la shirikisho wa kukaba ambao wameweza kufunga bao. Na bad luck ni kwamba bao lile halikuweza kumsaidia yeye na timu yake kuweza kusonga katika hatua ya nusu finali, kwa sababu waliweza kushinda of course bao moja, lakini walivyoenda kule nchini Tunisia katika dimba la Stade Juliet waliweza kufungwa kwa mabao 2-0, wakawa knocked out kwenye kombe la shirikisho. Lakini kitendo cha kufunga bao maana yake ameingia kwenye top 3 ya midfielders wa kukaba ambao wameweza kufunga bao katika kombe la shirikisho barani Afrika. Nafikiri hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, licha ya jamaa kucheza kama kiungo mkabaji, ila ni mchezaji ambaye amekuwa akipenda sana kupanda kusupport shambulizi, na ndio maana hata ukijaribu kuangalia bao ambao lilifunga dhidi ya USM Alger lilitokana na kwamba yeye aliweza kupanda kwa ajili ya kwenda kusupport, kuongeza miili katika wachezaji ambao wanaenda kushambulia kona dhidi ya namba kubwa ya wachezaji wa USM Alger ambao wamekuwa wakilinda lile goli lao. Baada ya kupokea ile pass baada ya kupokea ile mpira wa kona aliweza kustrike na kuweza kufunga bao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye anapenda kupanda juu na kushambulia. Na ndio maana of course amekuwa na attempt, wastani wa kufanya attempt kwa asilimia 0.8. Kwa nafasi anayocheza, maana yake kiungo mkabaji, ni wastani mkubwa sana kuwa na attempt at least 0.8 kwa kila mchezo. Maana yake akikosa kufanya attempt kadhaa kwenye mchezo huu, basi mchezo unaofuata ana wastani wa kuweza kufanya attempt, na kwa hiyo ni mchezaji wa design hiyo. Na si hivyo tu, ni mchezaji pia ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya build up kutokea nyuma. Manake Yusi kiungo mkabaji, kwa mara nyingi yeye ndo amekuwa akihusika kufanya build up, kupokea mipira kutoka kwa walinzi wake na kuweza kuprogress nayo mpaka katikati ya kiwanja. Of course ndio maana ukijaribu kuangalia Rivers ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zina dominate possession, zilikuwa na wastani wa kudominate possession kwa asilimia 55.5, au sio? Huyu Augustine Okejepha yeye amechangia katika hiyo asilimia 55.5, jamaa amechangia asilimia 9.05 kwenye umiliki huo wa mpira, kwa sababu yeye alikuwa ndo anashuka chini kujaribu kupokea mipira kutoka kwa walinzi wake. Of course Anthony Udom pamoja na Chinedu Anthony ambao ndo walinzi wawili wa kati, yeye ana drop katikati yao na kuweza kupokea mipira na kuanza kuwatafuta mafullback ambao wanatanua uwanja kwa ajili ya kujitengenezea mazingira ya kupokea pasi katika shinikizo ya timu pinzani. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia wastani wake wa kupiga passes, manake build up sasa, manake build up lazima wewe unapiga pasi hapa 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 kwa ajili ya kuivuka ile press ya timu pinzani. Wastani wake wa kupiga pasi ni wastani wa pasi 29.7 kwa kila mchezo, na of course efficiency ya pasi zake, manake ufanisi wa pasi zake ni asilimia 82. Inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa mzuri sana kwenye kufanya build up kutokea nyuma. Of course kwenye passes hapo hapo kuna aina ya passes. Sio, umenielewa bwana Hussein? No. Long balls, jamani mzuri sana wa kupiga long balls kutokea kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Of course wastani wake wa kupiga pasi za long balls ni mzuri, akiwa na wastani wa kupiga walau pasi 2.2 zilizofika kwa muhusika kwa kila mchezo ambao amecheza. Lakini si hivyo tu, ukiachana na jinsi ambavyo anapiga pasi, ila jamaa pia ni mzuri sana wa kufanya attributes zake za kiulinzi, maanake uwezo wake wa kulinda ni mzuri. Of course ana wastani wa kufanya tackles 1.0 at least kwa kila mchezo, na kama haitoshi ni mchezaji ambaye ni mbishi kwenye possession. Maanake kama ambavyo maybe umempora mpira, basi ile uwezo wake wa kurecover, ball recovery yake ni kubwa, akifanya at least ball recovers 5.2 kwa kila mchezo na anafanikiwa. Na hata umbo lake, urefu wake na fiziki yake inamfanya kuweza kushinda challenges nyingi ambazo amekuwa akipigania. Of course anapigania, ana uwezo wa kushinda challenges at least 5.2, na uwezo wake wa kufanikiwa ni mkubwa zaidi, maanake anafanikiwa kwa asilimia 58 kuliko kukosa mpira anaogombania. Challenges za chini amekuwa akifanikiwa kwa asilimia 2.7 na za juu amekuwa akifanikiwa, namaanisha challenges za chini amekuwa akizishinda at least mara 2.7 kwa kila mchezo, na za juu amekuwa akizishinda at least mara 2.5 kwa kila mchezo, au sio? Maanake ni mchezaji ambaye ana work rate nzuri. Lakini si hivyo tu, katika eneo ambalo huyu jamaa anafanya vizuri sana katika squad Au katika na kinapelekea mpaka kocha Stanley Eguma anamwamini huyu jamaa na kuweza kumpanga kwenye eneo la namba 6 pale, ni kwamba ana uwezo mzuri sana wa kuingilia michezo, manake kuintercept. Ana uwezo mzuri sana wa kuintercept mipira. Anashika namba 1 kwenye kikosi kizima cha Rivers United kwa mchezaji ambaye anafanya interceptions nyingi per game, akiwa na at least wastani wa kufanya interception 1.8 kwa kila mchezo. Kwenye kikosi cha Rivers hakuna mchezaji mwenye interception per game kubwa kama jamaa anavyofanya, 1.8 kwa kila mchezo. Lakini si hivyo tu, uwezo wake wa kufanya clearance, ana uwezo wa kufanya clearance, manake anarudi, manake kitendo cha kufanya clearance nyingi, manake unarudi chini pindi ambapo timu yako inashambuliwa, manake unaenda kuwapunguzia mzigo wale ma center backs wako katika eneo la mwisho dhidi ya safu ya ushambuliaji ambayo inakuja kukushambulia. Anarudi chini na kujaribu kuwasaidia mabeki wake kuongeza namba, na ndio maana ana wastani mkubwa wa kufanya clearance, manake kuondosha mipira eneo la hatari, akiwa na wastani wa kufanya at least 1.7 clearance per game. Ina maana uwezo wake wa kulinda of course unaonesha ni mzuri, si mbaya. Lakini katika kitu ambacho jamaa anatakiwa improve, si mchezaji ambaye anapoteza poteza sana mipira of course, lakini wastani wa kupoteza mipira mara 8.0 si wastani mzuri sana, hasa anapokuja kucheza katika timu kubwa kama Simba Sports Club. Maana yake anapokuwa anapoteza mipira mara 8 walau katika mchezo mmoja, unaiweka timu yako kwenye risk ya kushambuliwa kwenye counter pressing, manake timu inakupress kwa nguvu alafu then inakushambulia hapo kwa hapo. Kwa hiyo kama atakuwa anapoteza mpira kwa wastani huu, manake mipira 8 kwa kila mchezo si mbaya kwenye eneo analocheza, lakini si mzuri kwa sababu unavoporwa mpira kwenye eneo la kiungo, hasa unapokuwa kiungo cha ulinzi, manake unaiweka hatiani sana kwenye safu yako ya ulinzi, kwa sababu muda wote itakuwa ina pressure kwamba ukipoteza mpira, mpira ushafika kwenye safu ya ulinzi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anatakiwa improve hiyo kwenye eneo hilo la kuhakikisha kwamba anafanyia kazi ile ability yake anapokuwa na mpira. Lakini si hivyo, ni mchezaji ambaye ni press resistance mzuri. Manake press resistance ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuhold mali, kufanya either turn au kufinya wenyewe wanaita, au kumtoka yule mtu ambaye amekufanyia marking au anakupress na kujaribu kuprogress mpira kwa either kukimbia, yani kudribble kwenda kwenye eneo la mpinzani, au kuturn kisha kutoa pasi. Maana yake ana uwezo wa kuresist ile pressure ambayo anapokea, na ndio maana mara nyingi unapokuwa una resist pressure, timu yule mchezaji ambaye anakufanyia wewe pressure, ukitokea umemfinya, kuna possibility kubwa akakuchezea madhambi. Na ndio maana jamaa ukiangalia kwenye takwimu zake ana wastani wa kufanyiwa madhambi at least mara 1.5 kwa kila mchezo ambao ameshuka dimbani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ana ule uwezo wa kusplit na kuweza kuturn kwenye pressure au kuweza kumtoka opponent wake ambaye anamfanyia pressing na kuweza kuprogress kwenye eneo la mpinzani. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye eneo hilo, na ndio maana anafanyiwa madhambi mara kwa mara kwenye mchezo. Hakuna mchezo ambao ameingia uwanjani hajafanyiwa madhambi. Lakini yuko somehow aggressive kwa sababu ana yellow card moja, na of course hii ni wastani sio mbaya kwa sababu ni kiungo mkabaji, maanake automatically anatimiza yale majukumu yake ya kiulinzi, ambayo muda mwingine unakutana na mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa ku escape ile pressure yako kama ambavyo yeye anaweza, na kujikuta unamchezea madhambi kidogo bila kukusudia na kupokea yellow card katika mchezo. Kwa hiyo ni design fulani ya mchezaji ambaye yupo hivyo. Kwa hiyo binafsi yangu usajili huu naona kama ni usajili wenye tija kwa sababu ni mchezaji ambaye ana umri mdogo bado, still ana muda mrefu sana wa kujipambania, kutafuta makombe, kutafuta individual awards na vitu kama hivyo, na maybe anaweza akaongeza kitu kwenye kikosi cha Simba Sports Club kutokana na ability yake ambayo nimeelezea hapa, jinsi ambavyo amekuwa akisupport shambulizi, jinsi ambavyo amekuwa akifanya attempts, jinsi ambavyo anahusika kwenye build up, jinsi ambavyo anapiga passes, jinsi ambavyo anapiga long balls na vitu vyote ambavyo nimevielezea kitakwimu hapa, akija kuviweka kwenye kikosi cha Simba Sports Club, tafsiri yake ni kwamba timu itakuwa imeji advance kidogo kutokana na jinsi ambavyo ilivyo kwenye eneo la midfield, itakuwa imeongeza kitu kwenye eneo la midfield. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye currently amehusika moja kwa moja kuipeleka Rivers United kwenye hatua ya knockout stage ya kombe la shirikisho barani Afrika bila shaka.
Naam, huyo alikuwa ni Dullah akikupitisha katika takwimu mbalimbali za Augustine Okejepha, ni mchezaji aina gani, lakini pia takwimu zake kiujumla na vitu kadha kadha ambavyo Viofa endapo sajili hii itafanikiwa kutua pale katika viunga vya Simba Sports Club. Kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nyuma ya mic ni mimi hapa Hussein Salum. Usisite kusubscribe channel yako ya Simba Pro, pia bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata maudhui yetu pale pindi yanapotoka. Chao.